Huu mchizi jina lake anaitwa Isio. Unaambua ya kwamba mwamba alijikuta ananasa kwenye penzi moja la kahaba mmoja hapa mjini. Mbaya zaidi, licha ya mwamba kuweza kukutana na huyo bidada, si ndo akampa na mimba, kitu ambacho bidada alikichukulia kama nuksi vile. Hivyo bidada akafanya harakati za kutaji kuweza kutoa. Hapa ndipo ambapo mwamba naye pia akakaza uzi na kusema ya kwamba hakuna kabisa kutoa. Sasa huu mzigo unaeleza maisha halisi dhidi ya huyu mwamba pamoja na huyu bidada kahaba. Ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara.
This is not the time. No, please.
Mzigo unaanzia usiku wa manane. Sasa kuna huyu jamaa jina lake anaitwa Isio. Huyu mwamba ni dereva taxi, na leo hii mpaka usiku yupo hapa kwa ajili ya kuendelea tuna mishemishe zake tu za udereva taxi. Muda kidogo baadaye akapanda bidada. Huyu bidada jina lake anaitwa Baleba, bonge moja la pisi. Hata mwamba mara baada ya kuweza kumuona akawa tu anamtazama huyu mwanadada. Safari ikawa inaendelea, mwamba haachi kabisa kumkodolea bidada macho. Sasa huyu mwanadada jina lake halisi anaitwa Balema. Dada kazi yake kubwa ni kudanga tu hapa mjini, yaani dada poa, na amekuwa akifanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana. Hata huu usiku ni kutoka tu kwenye mishemishe zake tu za kazi. Sasa unaambua Isio toka ampakie huyu bidada akawa tu anamkodolea tu macho. Sasa huyu bidada akamuona mwamba akiwa anamkodolea tu macho. Mwisho wa siku akamuuliza, unadhani nimelewa? Mimi sijalewa, na kama uamini ona na hesabu 1, 2, 3. Ona, sijalewa mimi. Licha ya bidada kuweza kuongea yote hayo, mwamba akawa bado anamtazama huyu bidada. Haikupita muda kidogo, huyu mwanadada Balema akaanza kumwambia mshikaji, sema wewe kaka ni handsome. Mwamba hakuwa na neno kabisa. Balema akamuuliza, vipi, mbona unanitazama sana, unanitaka? Na kama unanitaka, hebu simamisha gari alafu zunguka huko, nikupe kiti kizuri sana. Mwamba bado anakodoa macho, aamini hichi anachokisikia kutoka kwa huyu bidada Balema. Balema akazidi kukazia, we kaka, mimi namaanisha nimekupa hiyo ofa wewe, kama unanihitaji na kama unanitaka, simamisha gari na kisha njoo mpaka nyuma ya gari, mimi nitakupatia unachokihitaji. Mwamba kusikia hivi akajua ya kwamba pengine labda anategwa, akakaza. Bidada akamwambia ya kwamba kama ulikuwa huhitaji basi, ila mimi nilikuwa ninamaanisha kwa sababu nilikuona ukiwa unanitazama tu sana. Ah, we huwezi amini. Mwamba kweli akasimamisha tu gari na kisha akatoka upande wake wa dereva na kuingia mpaka siti ya nyuma. Kilichofuata, mchizi akampididi bidada Balema. Ikawa hivyo, mwamba akawa ameokota dodo mtini. Sasa tunatupa upande huo wa pili, ni asubuhi na mapema. Tunajua ya kwamba huu Belema alikuwa anaishi na rafiki yake na wote wanafanya kazi moja ya udangaji. Basi rafiki yake hapa akaja kumuuliza na kumwambia ya kwamba wewe vipi, mbona unalala mpaka sasa hivi? Basi Belema akanyanyuka na kisha akakaa kitako na kuanza kumwelezea kila kitu ambacho kilitokea jana usiku. Basi huyu rafiki yake akaanza kumwagia tu shiti na kumwambia ya kwamba wewe ni miongoni mwa wanawake wapumbavu sana, umekubalije kulala na mtu ambaye hata umjui, lakini pia bure. Why? Mbona unafanya hivi? Belema hapa anajitetea na kusema ya kwamba hata yeye mwenyewe ameona ametoka nje na misingi yake, lakini kilichotokea pale, yule mkaka alikuwa ni handsome kinoma, hivyo hata mimi nilishindwa kabisa kuweza kujizuia. Sasa licha ya bidada Belema kuendelea kujitetea, lakini bado rafiki yake akaendelea kumsema tu huyu bidada kwa kile ambacho kimetokea hapo jana usiku. Hata hivyo, upande wa pili napo pia mwamba Isio alikutana na mshikaji wake. Unaambua stori ni zile zile, mchizi alimwelezea mkanda mzima wa zali la mentali ambalo jana aliweza kulipata. Mwamba naye pia hakutaka kulaza damu, naye akaanza kumsema huyu mshikaji na kumwambia kwamba umekubalije kuweza kushusha nguo yako kwa ajili ya kuweza kulala na mtu ambaye hata umfahamu. Na kisha akawa anamwambia kwamba hivi wewe huogopi kabisa kama siku hizi kuna magonjwa mengi, mambo kibao, umewezaje kukubali kufanya kitu cha namna hii rafiki yangu kweli? Mwamba anadai ya kwamba licha ya kwamba yule bidada alimuona jana, lakini ni kwamba alimpenda kweli. Sasa usiku ulipofika, mchizi Isio si akanyanyua konga na kuanza kumpigia huyu bidada Belema, huku simu ikaita na bidada Belema moja kwa moja akaipokea. Ile kupokea tu, bidada akaomba kuuliza ya kwamba anaongea na nani. Mwamba akajitambulisha na kusema ya kwamba mimi ndiye dereva taxi ambaye tulikutana hapo usiku. Belema akamuuliza tena, we kaka, namba yangu umepata wapi? Mchizi akadai ya kwamba aliweza kusevu namba yake pale tu bidada alipo request kwenye gari yake. Oh, okay. Sawa, nimekuelewa. Ehe, una shida gani kaka? Bidada Belema akaona bora amuulize huyu mwamba Isio. Mwamba akadai ya kwamba ni kama tu salamu na kama Hautojali basi naomba muda wako walau nipate nafasi ya kuweza kula dina na wewe. Unaambua huku bidada aliwaka vibaya mno na kudai ya kwamba jambo ambalo mwamba Isio analihitaji haliwezi kutokea na halitakuja kabisa kuweza kutokea. Na kisha bidada kwa sura ya hasira sana akakata kabisa na simu. Sasa upande wa pili kwa huyu mwamba Isio, unaambua kwamba huyu mchizi ana rafiki yake mmoja wa kike jina lake anaitwa Simi. Sasa huyu bidada ni msomi lakini pia ana kazi yake tu nzuri hapa mjini na amekuwa akimpenda sana huu mchizi Isio na anashindwa kabisa kuweza kusema. Sasa kwa kuwa alikuwa anampenda na anashindwa kabisa kuweza kusema, bidada Simi alikuwa anakuja hapa na kisha anajifanya na kazi kibao, mara anagusa hichi mara anagusa kile, unaambua mpaka wanapika wanakula pamoja, na kisha bidada anasingizia kwamba muda umeenda sana na anaangusha hapa kwa mchizi, yani wanalala pamoja, na hajawahi kabisa kuweza kumwambia ya kwamba anamzimikiaga huu mshikaji, yani anampenda kabisa, na wala mwamba hakuwahi kufikiria ya kwamba huyu bidada anampenda. Hasa ajabu zaidi, walikuwa wanalala mpaka kitanda kimoja hawa wawili hapa. Sasa huu mwamba Isio unaambua ya kwamba aliweza kudata kabisa na yule bidada Belema, na asubuhi ilipofika mwamba akajibeba na kudamkia moja kwa moja mpaka kwa huyu mwanadada. Sasa wakati rafiki yake anatoka na kwenda kazini, ile kufungua tu akakutana na mkaka mmoja. Unaambua ya kwamba kwa macho ya bidada alimuona mkaka handsome vibaya mno. Mwisho wa siku akaanza kumuuliza, kaka samani, nikusaidie nini pia? Mwamba akadai ya kwamba yuko hapa kwa sababu amekuja kumfuata bidada Belema na ndio mtu anayemuulizia. Basi rafiki yake na Belema akaona isiwe kesi, akamwambia Belema kuna mgeni wako hapa nje, na kisha yeye akaondoka kazini. Unaambua Belema hakujua ya kwamba ni mgeni wa namna gani, akanyanyuka na moja kwa moja kwenda kumtazama huyu mgeni. Alipofika hapa akakutana na mwamba Isio akiwa amebeba mazawadi tele, eti kamletea bwanadada Belema. Mwanadada alishangaa, lakini huwezi amini, alimkaribisha mpaka ndani. Sasa baada ya kumkaribisha akamuuliza, ehe kakangu, nikusaidie nini? Mwamba anadai ya kwamba alikuwa anamtumia meseji nyingi lakini bidada ajibu, mixer kupiga simu lakini bidada okoti kabisa. Bidada akamwambia ya kwamba embu kaka, nenda straight na useme shida yako. Mwamba akaona isiwe kesi, akabidi kuweza kumfungukia na kumwambia ya kwamba toka siku ya kwanza tumekutana nahisi ya kwamba nimeanza kuwa na hisia na wewe, yani nimeanza kukuelewa kabisa na natamani mimi na wewe tungedeti. Bidada aliposikia hivi alimwangalia huu mshikaji na kisha akamchana tu na kumwambia kwamba mimi sijawahi kabisa kuweza kupenda na wala sijawahi kabisa kuingia kwenye mahusiano, na mimi kazi yangu kubwa kama ulikuwa hujui, mimi ni dada poa tu mjini, yani nilipe nikupe alafu kisha usepe, yani eat and run away. Mwamba kusikia hivi akastaajabu tu, ina maana huyu bidada yuko hivi. Sasa ilipofika jioni, rafiki yake na Belema naye pia akawa amerudi. Cha kwanza tu ni kuanza kumuuliza, ehe, yule kaka handsome ni nani huyo? Belema akamfungukia rafiki yake na kumwambia kwamba huyu ndio yule kaka ambaye nilikuhadisia hapo jana, ambaye nilikutana naye bure na mpaka ukawa unanisema hapa. Ehe, rafiki yake akamuuliza amefuata nini shoga? Eti amekuja kuniambia ananipenda na anataka tuingie kwenye mahusiano. Sasa wewe na mapenzi wapi na wapi? Unaambua hii story iliwachekesha wote, walicheka vibaya mno. Rafiki yake akamwambia kwamba tukiacha masiala, yule mkaka ni mzuri sana, kama unaweza ukaamua unaweza ukampenda pia. Belema akasema kwamba hapa hakuna kabisa hicho kitu, yani weka pesa nikupe kisha uondoke na usepe kabisa. Kwa Isio yeye alikuwa tayari amesha data. Unaambua na siku nyingine mwamba si akabeba na maua akawa anapanda ngazi na kuelekea huko huko nyumbani kwa kina mwanadada Belema. Sasa wakati mwamba anapanda ngazi, si ndo akakutana na huyu Belema akiwa anaondoka mitaa hii hapa. Belema akamshangaa sana huu mchizi na kisha akamuuliza, umefuata nini we kaka hapa? Mwamba akadai ya kwamba hii zawadi nimekuletea kwa sababu yako, lakini pia kama ungekuwa na nafasi naomba tutoke out. Belema alimshangaa sana huyu mshikaji na kisha akamuuliza, hivi wewe uko sawa kweli we kaka, au haukunielewa kile nilichokwambia hapo jana? Nilichokwambia hapo jana, mimi maua sio vitu vyangu. Na kisha akasukuma hayo maua, bidada huyo akataka kushika njia. Mwamba akaona isiwe kesi. Wakati mwanadada Belema anashuka ngazi, naye pia akashuka tu ngazi na kisha akawa anamkimbilia huku akimwambia kwamba nampenda sana. Bidada akaona asimame, akamwangalia sana mshikaji alafu alicheka. Hivi we kaka unanipenda mimi au kuna mtu mwingine nyuma unamwambia? Mpaka bidada aliamua kugeuka nyuma, pengine labda mwamba anaongea na mtu mwingine na wala sio yeye. Lakini mwamba akakazia kauli yake na kusema ya kwamba ni wewe na wala sio mwingine, yaani nakupenda wewe. Sasa mwanadada Belema akamwambia kwamba kaka, samahani, mimi sipendeki, ila nilichoelewa ni kwamba wewe una zile kumbukumbu za zile show za juzi na ndo kitu ambacho umekielewa vibaya mno na kimekuchanganya. Sasa bora wewe unasema tu hivyo nikuelewe. Sasa useme Tu mwanadada akachukua haya maua na kisha akamwambia kwamba sasa sikia, natoka hapa na ninakwenda kubadilisha nguo na kisha tunatoka mpaka kwenda hotelini, tunakwenda kukutana. Lakini sasa raundi hii haitakuwa bure kama juzi, ila utapaswa kuweza kunilipa pesa kwa sababu mimi nipo kazini. Sasa ile bidada Belema anatoka ili kusudi kwenda kubadilisha hizo nguo kama alivyosema. Mwamba akamfuata na kisha akamsimamisha na kumwambia kwamba sikuja hapa kwa ajili ya kukununua, samahani, lakini mimi ukweli ninakupenda sana na ninahitaji uwe mwanamke wangu, yani nikuoe ikiwezekana. Bidada kwa dharau, mara baada ya kuweza kusikia maneno haya alicheka kishenzi. Mwisho wa siku akamkabidhi kila kitu na maua yake na kumwambia Mwamba kuanzia leo asije tena mtaani kwake, yani asije nyumbani kwake, na kisha bidada huyo akaondoka zake. Sasa ile siku ambayo Belema pamoja na Mwamba Isio walipokutana, unaambia kwamba hawakutumia kabisa chochote. Na leo hii bidada mara baada ya kuweza kujipima anagundua ya kwamba ni mjamzito. Unaambua rafiki yake anamwambia ya kwamba asiitoe kabisa hiyo mimba, ikiwezekana azae. Lakini kwa bidada ikawa kama ni nuksi, kwani kazi yake kubwa yeye ni dada poa, na kama atakubali kuweza kufanya chochote ili kusudi kuweza kubaki na hiyo mimba, ina maana soko lake litakuwa ni dogo sana huko mjini. Licha ya ushauri wa rafiki yake, lakini bado bidada anaonekana kwamba yuko na nadhiri ya kuweza kuondoa tu kabisa, yani endelee tu na mishemishe zake kama kawaida. Rafiki yake akabidi kuweza kumwambia kwamba hebu kwanza mtafute huyo mshikaji na kisha umwambie juu ya hizi habari na kisha wewe uone yeye anasemaje, lakini kwenye swala la kutoa hapo sikushauri kabisa. Sasa ule ushauri wa rafiki yake ukamwingia mwanadada Belema, akachukua simu na moja kwa moja akavuta konga mpaka kwa yule Mwamba Isio, na kisha bila kuongea chochote wala kuzungumza wala salamu akamwambia kwamba njoo na ninakuhitaji uje nyumbani mara moja. Basi bwana Mwamba kama kawaida akatimba mpaka mitaa hii hapa. Stori ya kwanza mara baada ya kuweza kufika hapa, unaambiwa kwamba huyu bidada anamdai pesa mchizi. Mwamba bila kujua ya kwamba pesa ni ya nini, bidada akaanza kumlalamikia na kumwambia kwamba siku tunapokutana nilikwambia uwe makini na utumie mpira, lakini wewe haukufanya hivyo, yani haukutumia kabisa. Hivyo kwa kuwa ulileta uzembe, basi nipatie pesa na mimi nikaichomoe tu hii mimba. Mwamba akamuuliza ya kwamba una mimba yangu mimi? Belema akamwambia ya kwamba hapana, ni ya kwangu mimi, na kama unahisi ninachokwambia ni uongo, basi kachukue kipimo alafu uje tu kunipima. Sasa Mwamba akadai ya kwamba uliniambia kazi yako wewe ni udangaji, sasa unaweza ukawa kweli na mimba, mimi nitaaminije kama hii mimba ni ya kwangu? Bidada akadai ya kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kufanya makosa hayo na hajawahi kabisa kuweza kufanya na mtu mwingine bila kutumia kabisa kinga. Haya, hebu niambie, hayo yote yaliyoweza kutokea, mimba hapo ni ya nani? Wewe unachopaswa kuweza kufanya kwa sasa ni kuweza kunipatia tu pesa na kisha mimi nikafanye yangu, niendelee na maisha yangu na nirudi tu kazini chapo kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wateja wangu. Wateja wenyewe ni nani? Ni sisi sisi tu wanaume. Mwamba sasa hapa naye pia akabidi kuweza kukaza, akasema ya kwamba hakuna kabisa kuweza kutoa hiyo mimba, yani usiitoe, acha tu zaa na kisha mimi nitailea. Sasa huyu bidada alipoona hivi akaona ya kwamba huyu mwamba anamzingua, si ndio? Akamwambia ya kwamba atoke tu nje na aondoke zake, na mwamba huyo pia akaondoka. Unaambua ya kwamba usiku bidada alikosa kabisa usingizi, akawa tu anawaza juu ya hii mimba ambayo yeye ameweza kuipata. Unaambua na kwa huyu mchizi naye pia Isio, naye pia akawa tu anawaza juu ya ile mimba ambayo bidada alimwambia ni ya kwake. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba kwa yule bidada Belema ilikuwa ni kama vita, alafu kwa Mwamba Isio kwake ilikuwa ni shangwe tu. Sasa Mwamba katikati ya mawazo naye pia akapata wazo. Asubuhi na mapema akaenda moja kwa moja mpaka kwa bidada Belema. Alipofika hapa, Mwamba akamweka wazi bidada ya kwamba asitoe kabisa hiyo mimba, na yeye kama mwanaume atajitahidi kuweza kumhudumia kila kitu mpaka kipato ambacho bidada anaweza kukiingiza, mpaka kula kwake, kuishi kwake, kote kutakuwa chini ya huyu mshikaji ambaye ni dereva taxi. Sasa unaambua hii ofa ambayo Isio ameiweka hapa itakwenda mpaka pale bidada atakapojifungua kabisa huyo mtoto. Mwanadada yeye kwa upande wake aliposikia maneno ya huyu mshikaji akazani ya kwamba Mwamba anamtania na akawa aamini tu kabisa, na kisha akamuuliza, ehe, umepanga kunilipa shilingi ngapi? Mwamba akadai ya kwamba ni kile kiasi ambacho kila siku huwa unakiingiza ukienda zako kudanga. Unaambua kwa upande wa Belema naye pia aliposikia hivi akasema sawa, lakini kisha akamwambia ya kwamba utanilipa kwa kila wiki na kisha tunapaswa kuweza kuweka tu mkataba ili usije kunigeuka hapo mbeleni. Mwamba Isio Hakupinga kabisa hichi ambacho bidada Belema amekisema, lakini naye pia akaweka sharti moja ya kwamba huyu bidada anapaswa kuweza kuhamia tu kwa mchizi. Huyu bidada akastuka na kisha akamuuliza ya kwamba sasa kwa nini nihamie kwako? Mwamba anasema ya kwamba hana uhakika kama ana uwezo wa kutekeleza huo mkataba ambao tayari wameshaingia, hivyo anataka umwekee ulinzi yeye mwenyewe ili kusudi huyu bidada asije akapata mawazo katikati ya kutoa hiyo mimba. Unaambua kesho ilipofika, Belema hakuchelewa, mizigo mabegi yote akawa kwa mchizi huku. Alipofika hapa, cha kwanza tu mwanadada akatoa mkataba na kisha akamlazimisha mchizi ya kwamba mkataba huu hapo unapaswa kuweza kusaini hapa. Mwamba kwa utani akamuuliza ya kwamba wewe bidada, mbona unaniharakisha hivi? Hauniamini au? Huyu bidada Belema akamwambia kwamba sinaga tabia ya kuweza kuamini watu, hivyo saini hapo na uache makelele. Mwamba bila gagaziko lolote wala ubishi, unaambua kwamba alichukua ile karatasi na kisha akasaini kweli hapa. Sasa siku kadhaa zikakatika, mwanadada Belema akawa anaishi hapa na mchizi Isio. Sasa siku moja unaambua kwamba yule bidada Simi BFF wa huyu mwamba Isio akawa amefika mpaka mitaa hii hapa. Kama kawaida yake alishajengaga mazoea ya kujaga hapa kwa mchizi na kisha kushinda mpaka na kulala hapa. Sasa leo kwa bahati mbaya Simi akakutana moja kwa moja na huyu mwanadada Balema na kisha akamuuliza mwamba, huyu ni nani? Mchizi bila kuvunga akamwambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye ameweza kunibebea kitoto wangu tumboni, yani ana ujauzito wangu eti. Simi alimtazama sana huyu mshikaji na kisha akawa anamshangaa sana kwa kuwa huyu bidada alikuwa anampenda. Hili jambo na hii taarifa ilimuuma vibaya mno. Isio akamuuliza tena kwa mara ya pili, hivi ni kweli ana mimba yako? Mwamba bila kusita akamjibu ya kwamba ndiyo, amebeba kiumbe changu. Hii taarifa ilimuuma kishenzi, vaibu lote huyu bidada lilikata. Unaambua aliondoka nyumbani hapo siku hiyo hiyo na muda huo huo. Sasa huku ndani ya gari huyu bidada Simi alikuwa amekutana na huyu rafiki yake na Isio, akawa anamhadisia kila kitu ambacho ameweza kukutana nacho kule nyumbani kwa Isio. Sasa huyu rafiki yake akawa anambembeleza huku akimfariji na kumwambia kwamba yule mwanadada mgeni hawezi kabisa kuweza kuchukua nafasi yako. Licha ya kwamba bidada alikopo analia na anamwaga machozi tu mengi, lakini huyu rafiki yake na Isio akawa anampomoroshea tu lawama Simi na kumwambia kwamba nilikuambiaga kitambo, mwambie ukweli mshikaji na ajue kuhusu hilo, lakini wewe haukutaka kabisa na ukawa unamficha juu ya hisia zako kwake. Simi akadai ya kwamba asingeweza kabisa kuweza kumfungukia mwamba Isio kwa kuwa yeye ni mwanamke na ni vibaya mno kuweza kusema ukweli juu ya vile unavyojisikia hasa kwa mwanaume, anaweza kukuchukulia vibaya eti. Lakini mwanadada anasema ya kwamba licha ya kuto kusema aliweza kuonyesha kila kitu. Kwa mtu mwenye ufahamu angegundua ya kwamba kweli alikuwa anapendwa na huyu mwanadada. Sasa huyu rafiki yake na Isio akaona bora amfungukie na kumwambia kwamba yule mwanadada ambaye umekutana naye pale kazi yake kubwa ilikuwa ni udangaji, na ule ujauzito ambao mwamba Isio aliweza kukuambia ulitokea tu kwa bahati mbaya, haukuwa kwenye plani, hivyo yuko pale kimkataba tu na huyu mshikaji. Basi huyu mwanadada Simi akawa amepata kitu na akawa amegundua nafasi fulani kwake. Upande wa pili unaambua kwamba huu mchizi Isio akawa kila siku anamhudumia tu vizuri huu mwanadada Balema. Mixa mwamba anaandaa chai, anafanya kazi za nyumbani ili kusudi tu kuweza kumpetipeti na huu mwanadada ambaye mmebea kiumbe chake aweze kujisikia tu vizuri. Unaambua ya kwamba yalikupo ni mambo ambayo yanafurahisha kusema ukweli. Mwamba akichelewa kurudi, hata kama amemkuta bidada yupo amelala kwenye kochi, atambeba na kumpeleka tu ndani, na hata asubuhi atakapoamka atapika kila kitu ili kusudi huu bidada ajisikie tu vizuri. Sasa Isio akawa anafanya vingi kiasi cha kwamba mpaka huyu mwanadada Balema akaanza kujishtukia, sio kwa hivi ambavyo mwamba anamjali. Sasa tunatupa siku hii hapa, Isio aliingia mpaka humu ndani kwa bidada Belema. Alipofika hapa akamuaga na kumwambia kwamba anakwenda kazini, lakini bidada naye pia akamwambia kwamba kama wewe unatoka na mimi pia natoka. Alipomuuliza kwamba atakwenda wapi, bidada akasema ya kwamba naye pia atatoka na kisha ataelekea tu kliniki. Mwamba aliposikia hivi akasema ya kwamba kwa kuwa mimi nilikuwa naenda kazini na hilo jambo lako ni zito zaidi, basi nimeahirisha tu kwenda kazini, alafu kisha nitakupeleka moja kwa moja mpaka kliniki. Unaambua kwamba huu bidada alimtazama huu mshikaji kwa huu upendo ambao anamuonyeshea. Kweli bwana, wakafika moja kwa moja mpaka kliniki, lakini bidada huku anapewa huduma, lakini bado anamtazama tu mshikaji, anamwangalia vibaya mno, akiwa amini juu ya kile ambacho mwamba anakifanya juu yake, mixa kumjali na vitu kadha wa kadha ambavyo yeye mwamba ni kama tu anajitolea kwa huyu mwanadada. Bidada akajisemea kwa moyo moyo tu na kusema ya kwamba natumaini mwanangu amepata baba mzuri sana na atafurahia Hata akimuona. Sasa walipofika nyumbani, mwanadada leo hii akaamua kuweza kuzungumza kwa urefu, na raundi hii akawa anamwambia ya kwamba nashukuru sana Mwamba Isio, umenifanyia mambo mazuri sana na mema sana. Ungeweza kabisa kuweza kukataa hata hii mimba, lakini uko tayari na unailea kabisa. Kwa hilo ninakushukuru na nina imani hata mwanangu atakuwa anafurahia kuwa na baba kama wewe. Kesho yake kama kawaida, Mwamba akaendelea na shughuli zake za kila siku. Mix akawa anamkandakanda miguu mwanadada Belema kama kawaida. Sasa raundi hii mwanadada akawa anamtazama hapa kwa jicho fulani hivi huyu Mwamba Isio. Sasa unaambua ya kwamba hasi na chanya ni kama zikawa zimekutana. Mwamba alielewa mazingira ya bidada, naye bidada alielewa mazingira ya Mwamba, kisha wakaanza kusogeleana kwa uso hivi. Sasa wakati wameshafika mpaka na karibu, ili kusudi hata waanze kupigana mabusu ya kamshangi, mara ghafla hodi ikawa imesikika hapa, ni mtu anagonga, na hapa vibe lote likawa limesha katika. Sasa Mwamba akatoka moja kwa moja na kwenda kufungua. Ile kufungua, mtu anayemwona hapa si mwingine ni yule bidada Simi, BFF wake. Sasa huyu mwanadada alipofika hapa akaanza kufanya vitendo vya kuweza kumuumiza Belema, na kisha akaanza kuweza kumkumbatia kumbatia mshikaji, na kisha akamuomba Mwamba amsindikize mpaka ndani. Basi bwana Mwamba akamsindikiza, si BFF bwana. Walipofika usiku, mwanadada Simi naye pia akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Belema. Alipofika hapa akamuuliza huyo bidada, vipi una mpira hapo? Mwanadada akawa anashangaa. Simi akamwambia kwamba Isio ameniambia kwamba wewe ulikuwa mdangaji, nikaona bora nikuulize kama unao mpira unisaidie hapo. Sasa mwanadada Belema aliposikia hivi alikasirika vibaya mno na akawa amemaindi kwa hichi ambacho anakisikia kutoka kwa huyu mwanadada Simi. Ukweli ni kwamba Simi hakuambiwa chochote na Mwamba Isio, lakini yeye alitumia experience ambayo aliipata kutoka kwa yule mshikaji ambaye ni rafiki yake na Isio. Basi mwanadada alikuja hapa kwa ajili ya kumtia tu hasira, na Belema kweli anaonekana ya kwamba moto uliwaka kwenye moyo wake, na alipogundua hili mwanadada Simi naye pia akaondoka hapa kwa madama kubwa vibaya mno. Hebu imagine na umuone. Sasa mwanadada Simi hakuishia hapo, na moja kwa moja akaenda mpaka kwa Isio. Alipofika hapa akamwambia kwamba kumbe huyu mwanadada ambaye unaishi naye hapa kazi yake kubwa ni udangaji, eh? Mwamba alipouliza ya kwamba ni nani amekuambia maneno hayo, Simi akamwambia kwamba ameniambia yeye mwenyewe, hasa nilipokwenda kunywa maji huko chini. Yaani mwanadada ameamua ubaya ubwela, yaani kama kukosa wakose wote, yaani hapa ameamua tu kuwachonganisha. Sasa asubuhi na mapema unaambua kwamba kila mmoja na hasira. Mwanadada naye pia akawa amevaa na kisha anaondoka mitaa hii. Isio alipomuona mwanadada kama amevaa na amependeza, akamuuliza ya kwamba unakwenda wapi? Belema akamwambia kwamba kwani hapa ni kituoni, kwamba niwe na shtaki na kukuelezea na kutoa maelezo kila sehemu napotaka kwenda. Mwamba akasema ya kwamba si kwamba nakufuatilia na si kwamba nakuzuia uweze kutoka, ila hakikisha ya kwamba hautoi chochote kwa ajili ya kulinda maslahi ya mtoto wangu, yani ubane hiyo miguu. Belema akamsogelea mshikaji na kwa sauti ya ukali sana akamwambia kwamba achana na mimi. Kisha mwanadada akafungua mlango na huyo akaondoka. Sasa kwa upande wa Mwamba aligundua ya kwamba ni kama huu mwanadada hayuko sawa na yeye, na mchizi akaona isiwe kesi kuweza kuishi na mtu ambaye tayari amesha kununia mitaa hii, ni heri angeomba tu msamaha. Basi Mwamba akajibeba moja kwa moja akiwa na matunda na kisha akaelekea moja kwa moja kwa mwanadada Belema. Alipofika hapo Mwamba akagonga hodi na kisha akamkabidhi haya matunda. Mwanadada alionyesha namna fulani hivi ya kukataa na kukataa kabisa huu msamaha wa huu mshikaji. Mwamba alikaza sana mixer vocal za kutosha, bidada mpaka akalegea, na mwisho siku Mwamba akaingia tu ndani. Sasa unaambua ya kwamba haya yote wakati anaendelea hapa nje, huu mwanadada Simi alikopa akiyatazama tu kwa mbali, na alipoona ya kwamba Mwamba alibembeleza mpaka kuweza kukubaliwa na kuingia tu hapa ndani, bidada Simi alikasirika mpaka akaamua kuweza kuondoka maeneo hayo. Sasa mwanadada Simi bado tatizo lake ni lile lile, hataki kuweza kuzungumza ukweli kwa huu mshikaji hapa, na hajawahi kabisa kuweza kumwambia jinsi anavyojisikia dhidi yake. Unaambua kwamba hii siku kama kawaida si wamelala pamoja, bidada akajitega mpaka mazingira fulani hivi, lakini bado Mwamba alifika na kisha akamfunika na huyo akalala. Ni kama kila anachokifanya bidada hakifanikiwi kabisa, yani ameweka mbinu zote za mitego, lakini bado Mwamba hayuko kabisa na yeye. Sasa tunatupwa siku hii hapa, unaambua kwamba hii siku huu mwanadada Belema alitoa sauti nyingi sana akiwa analia tu ndani kwake. Mwamba akasogea mpaka huku chumbani kwake na kisha akamkuta huyu mwanadada akiwa anavuja tu damu nyingi katika mitaa fulani hivi. Unaambua kwamba Mwamba moja kwa moja akampeleka mpaka hospitali, na daktari mara baada ya kuweza kuleta vipimo vyake na kisha akaleta majibu moja kwa moja mpaka kwa mchizi.
Isio pamoja na Balema, na hapa akawaambia ya kwamba ule ujauzito umeshatoka, yani kwa sasa huyu mwanadada Balema hana kabisa ujauzito. Unaambua ya kwamba taarifa hii kwa wao wote wawili ilikuwa ni ngumu sana kuweza kueleweka kwa ndugu daktari. Basi mara baada ya kuweza kupata majibu yao ya kusikitisha kutoka kwa daktari, wawili hawa walirudi nyumbani kinyonge vibaya mno. Yani hapa haikuwa tu kwa mwamba Isio, lakini hata kwa bidada Belema naye pia ilikuwa tu ni majanga na huzuni ya kutosha. Sasa mwamba Isio hakujua ya kwamba huu bidada Belema naye pia atakuwa ameumia juu ya hichi ambacho kimeweza kutokea, hivyo akaamua kumwambia ya kwamba ulikuwa mara nyingi ukitamka ya kwamba unahitaji kuweza kuitoa hii mimba. Sasa kwa sasa umeshapata uhuru wako na ninadhani ya kwamba utakuwa tayari kuweza kuendelea na maisha yako. Belema anadai ya kwamba ndiyo, zamani nilikuwa siitaki kabisa hii mimba, ila kwa sasa nilikuwa nahitaji sana kuweza kubaki na kulea tu mwanangu. Isio mara baada ya kuweza kusikia hivi alicheka tu na kisha akamwambia bidada asiigize kabisa, kwani huo ndio ulikuwa mwimbo wake kila siku ya kwamba anahitaji kuweza kuutoa tu ule ujauzito. Belema aliposikia hivi na mwamba kama amuelewi, akaamua kumfukuza hapa akiwa amechukia vibaya mno. Sasa mwamba Isio akarudi ndani akiwa na hasira mno. Kwa wakati huu Simi naye pia alikuwa mpaka mitaa hii, akaamua kumfata na kutumia gepo hili kuweza kumchochea yule mwanadada Balema na kusema ya kwamba huenda huyu mwanadada aliamua kuweza kufanya hivi na kuitoa tu kabisa, aendelee tu na mitikasi yake, na kisha akamkumbatia hapa kwa ajili ya kumfariji huyu BFF wake, ila Simi. Sasa asubuhi na mapema mwamba Isio alipoamka akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Belema. Alipofika hapa aligonga sana, lakini mwanadada Belema ukweli ni kwamba aliamua kabisa kuondoka nyumbani hapo, na akafika mpaka nyumbani kwa shoga yake, na kisha hapa akamsimulia kila kitu shoga yake juu ya mambo yote ambayo ameweza kutokea kule nyumbani kwa mchizi, ya kwamba mtoto ametoka na mwamba Isio ameonekana akiumizwa sana na hili jambo, na mwamba amekuwa akimuona na kumfikiria kwamba yeye ndio ambaye amependa sana hili jambo na hizi taarifa, na yote ni kwa sababu tu hapo mwanzo nami pia nilikuwa na wimbo mmoja tu wa kuhitaji kuweza kuitoa hii mimba. Na hapa mwanadada anafunguka ya kwamba licha ya yote ambayo ameweza kutokea, kinachomuumiza zaidi ni kwa sasa anampenda sana mchizi Isio. Sasa rafiki yake hapa akamuuliza, hivi katika yote ambayo umenihadisia uliwahi kumwambia kama unampenda Isio? Lakini Balema akadai ya kwamba hapana, na kusema kwamba hakupata kabisa nafasi ya kuweza kumwambia mchizi. Sasa upande wa pili wa Isio yuko na rafiki yake, mshikaji wake huyu mwamba wa kiume, na hapa anamwambia kwamba Isio, kwa sasa wewe sio baba tena na wala sio baba mtarajiwa, kwa sababu mimba ya yule mwanamke wako tayari imeshatoka. Sasa wewe usiwaze, kwani wewe mwanadada tayari ameshaondoka, lakini yuko mtu anakupenda sana na unaweza kupata kile kitu ambacho ulikopo ukikipenda na ukikiota kwa muda mrefu, yani kupata mtoto tena. Na kisha akamwambia kwamba hivi unajua kama mwanadada Simi amekuwa akikupenda sana? Mwamba akabaki anashangaa. Rafiki yake akaendelea kusema ya kwamba Simi amekuwa akikupenda tu sana, na ndio maana muda mwingi amekuwa akiupoteza sana nyumbani kwako, yani anakaa, anapika, anakula, yani furaha yake ni kukuona tu upo karibu na yeye. Na kama hutaki kuweza kuthibitisha hilo, hebu thibitisha hivi, Simi na mimi ni marafiki, kwa nini hakuwahi kuamua kulala kwangu? Jibu ni moja, ni kwa sababu anakupenda. Sasa mwamba aliposikia maneno ya rafiki yake, moja kwa moja akaenda mpaka nyumbani. Unaambua alipofika hapa alikutana na bonge moja la kumbatio kutoka kwa bidada Simi. Sasa alipofika hapa, swali la kwanza ni kumuuliza bidada Simi ya kwamba kumbe huwa unanipenda eh? Simi akadai ya kwamba ndiyo, na wala haifichiki, nakupenda sana, lakini wewe haukuwahi kuona kabisa kama nakupenda. Lakini kwa upande wa mwamba alianza kusema samahani. Bidada akamwambia usiseme samahani. Unaambua alinyanyuka moja kwa moja mpaka kwa mchizi na kisha akataka kumbusu, lakini kwa raundi hii mwamba akamzuia. Sasa Isio akadai ya kwamba samahani yangu sio kwamba nilikuwa nataka kukwambia nakupenda. Kwa sasa mimi sihisi kama wewe unavyojihisi, yani mimi sikuhisi hivyo kama wewe unavyonihisi mimi kwangu, lakini mimi kwa sasa ninahisi kama wewe unavyohisi, lakini kwa mtu mwingine na sio wewe. Na hapa mwamba akabidi kuweza kumwambia kwamba yeye kwa sasa amempenda sana mwanadada Belema. Simi mwanadada aliposikia hili jina la mwanadada Belema, unaambua alikasirika vibaya mno, na kisha akamwekea mkwala mzito mshikaji ya kwamba asije akarudia tena kulitamka hata kwa bahati mbaya hilo jina la bidada Belema mbele yake. Sasa unaambua huku nyumbani kwa shoga yake na Belema, Belema aliacha kabisa kwenda kwenye Kazi yake ya kudanga. Unaambua siku hizi amekuwa mama wa nyumbani, ana mawazo tele, yani akilini mwake ni mshikaji tu Esio na wala sio kitu kingine. Sasa rafiki yake mpaka akawa anashangaa mabadiliko ya huyu mwanadada, mpaka akaanza kumfuata na kumuuliza mbona siku hizi hauendi kazini? Bidada akanyanyuka na kisha akamwambia ya kwamba mimi kwa sasa sihitaji kabisa hayo maisha na wala sitaki kabisa kuweza kuishi tena hayo maisha ambayo niliwahi kuishi hapo nyuma, na kisha na kushauri na wewe ikiwezekana naye pia uache hiyo kazi, utafute tu kazi nyingine. Sasa kwa upande wa rafiki yake akadai ya kwamba hawezi kabisa, wewe nenda tu ukatafute kazi na utakapoipata utanistua tu na mimi nije kuifanya, ila kwa sasa siwezi shoga yangu. Sasa kwa upande wa Mwamba Isio alikuwa akimfuatilia kwa karibu sana bidada Belema kama anaendelea na ile kazi yake ya kujiuza, lakini kwa mwanadada Belema alikuwa akitafuta tu kazi nyingine, yani akaanza kutafuta kila kona kazi. Hapa ndipo mchizi akagundua ya kwamba mwanadada ameamua kabisa kuweza kubadilika na kubadilisha maisha yake. Sasa siku moja wakati mwanadada Belema yupo nyumbani, unaambiwa kwamba mlango uligonga. Mwanadada akatoka na kwenda kufungua. Ile kufungua si akakutana na huyu mchizi ambaye ni Isio. Basi wakakaribishana mpaka ndani na kisha wakaanza kukaa chini na kuanza kuzungumza. Sasa Isio akadai ya kwamba nilikuwa nakufuatilia kwa muda mrefu, lakini kwa sasa sikuoni kabisa ukiwa umeenda katika kazi zako zile za zamani, yani kwenye madangulo yako kama kawaida unavyoendaga siku zote. Sasa unaambiwa ya kwamba mwanadada akadai ya kwamba ni kweli kwa sasa ameamua kubadilika, na kisha akaamua kumhadisia history ya maisha yake ambayo amewahi kuyapitia huko nyuma mpaka kuweza kufikia kwenye hiyo hapo kazi ya udangaji. Ni story ambayo kidogo inasikitisha na ilimsikitisha na kumgusa sana Mwamba. Basi Mwamba mara baada ya kuweza kusikia hivi, Mwamba akaamua kumbembeleza na kisha akamwambia ya kwamba nahitaji kuweza kukusaidia Belema. Bidada akamwambia ya kwamba kwa nini unisaidie? Mwamba akadai ya kwamba mimi nimeamua tu kukusaidia. Basi bwana, mwanadada Belema akaamua kukubali. Sasa kumbe huyu Mwamba Isio ni tajiri vibaya mno na alikuwa akifanya tu dereva taxi kama tukuzuga. Mwamba unaambua na bonge moja la duka halijawahi kutokea mjini, yani kibongobongo kama Fred Vunjabei hivi hapa. Alipomfikisha hapa akamuuliza mwanadada Belema, unalionaje hili hapa duka? Belema yeye kwa upande wake akasema ya kwamba hili duka ni zuri na ni kubwa mno. Mwamba akamuuliza tu swali moja, utakuwa tayari kuweza kulisimamia hili hapa duka? Bidada Belema akamwambia Isio ya kwamba nitakuwa bila shaka, na akamkumbatia mchikaji. Upande wa pili bidada Simi akawa amefungasha vitu vyake na hapa yuko tayari kuweza kuondoka nyumbani kwa Mwamba Isio. Kabla hajatoka akakutana na rafiki yake na Isio hapa, na hapa akawa anamuuliza ya kwamba kwa nini ameamua kuweza kubeba mabegi yake na kuondoka hapa. Sasa mwanadada Simi akasema ya kwamba nimefanya kila juhudi kuweza kumpata Mwamba Isio, lakini kwa upande wa Isio hanipendi kabisa, na yeye anadai ya kwamba anampenda yule mwanadada Belema. Unaambua ya kwamba nimefanya kila kitu, mimi nimehusika mpaka kuweza kuitoa mimba ya yule bidada ili kusudi tu Mwamba anipende, lakini Isio bado amekuwa akilitamka jina la Belema mbele yangu. Ina maana mwanadada aliamua kufanya vile, yeye kumbe ndo ambaye amesababisha matatizo ya kuweza kukosa mtoto kwa yule bidada kuweza kutokea. Mwamba alivyosikia hivi alimind sana na kumwambia kwamba hiyo ni tabia chafu. Mwamba akaona isiwe kesi, akabeba mizigo yake na kumwambia kwamba haya, ondoka na nisije nikakuona tena nyumbani hapa, licha ya kwamba hapa ni nyumbani kwa mchizi Isio. Sasa baadaye ilipofika Mwamba Isio kaingia pamoja na bidada Belema. Unaambua kwamba alipofika hapa akamkuta rafiki yake akiwa amekaa mitaa hii hapa ya sebleni. Mwamba akainuka na kisha akamwambia mchizi Isio ya kwamba alikuwa akimsubiri ili kusudi waweze kuzungumza, kama hatajali basi anaweza akampatia muda wake ili kusudi waweze kuzungumza tu pembeni. Sasa Mwamba Isio akadai ya kwamba kwa sasa Belema ni mpenzi wangu, hivyo unaweza kuzungumza hapa hapa, kwani hakuna kitu chochote ambacho naweza nikamficha mtu wangu. Mwamba aliposikia hivi akaamua kufunguka kila kitu ambacho ameweza kukisikia kutoka kwa yule bidada Simi, ya kwamba yeye ndio ambaye ameweza kusababisha hii mimba ya huyo bidada kuweza kuharibika na wala haikuwa kabisa mipango ya Mungu. We, bidada aliposikia hivi alimwaga machozi mengi tena ya kizalamu eti. Mwamba Isio akachukua nafasi hii kuweza kumbembeleza tu huyo bidada, maana alianza kulia vibaya mno tena kwa uchungu ile mbaya. Basi bwana, siku kadhaa zikapita na leo hii mchizi akawa ameamua kumtoa Dina mpenzi wake Belema. Isio akaamua kuweza kuvuta pete na moja kwa moja akaamua kumwambia bidada ya kwamba naomba nikuvishe pete. Yani hapa Mwamba akaamua kumtawaza huyu mwanadada kuwa mke wake halali. Unaambua ya kwamba kwa huyu bidada Belema alitoa tu kidole mwanzoni tu. Ukikumbuka mwanzoni alimwambia ya kwamba yeye sio mtu wa namna hiyo, lakini kwa sasa Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa ukweli ni kwamba huyu mwanadada ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na tabia chafu sana, lakini siku moja iliamua kubadilisha hatima nzima ya maisha yake, na kweli mwanadada aliamua kuweza kubadilika, na mpaka sasa akawa mke wa mtu, yani kutoka kuwa mdangaji na kutoka kwenda kuishi maisha ya kidangulo, yani mpaka atoke ndoale, lakini kwa sasa anaitwa mke tena wa mwamba huyu huyu Isio. Na haya mambo yanatokea tu kwenye maisha yetu ya kawaida. Hebu drop comment yako hapa chini, huu mzigo umeuonaje au umejifunza nini juu ya huu hapa mzigo? Na huu unaona kwa mwisho huu hapa mzigo wa kuitwa One String Attached. Usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njeyara bwana oi.